Umepisana na mtu, billahi alaikum, sote tumeanguka kwenye makosa haya. Umeamka asubuhi wewe, simande wenye kunena ya Fatah ya Razak, umekunwa chai, ukitoka mlangoni umepambana na jamaa, jamaa umepambana naye, aye kunani? Ah, umesikia habari iliyoko? Kuna kadha kadha kadha. Shekhe, umetoka nayo habari wewe, na wewe umewaambia watu 10 baada ya yule. Kwa kipimo gani? Ule alipokuambia uliichunguza kabla hujajipa ruhusa nafsi yako kuisambaza? Je, kama ilikuwa ile habari si ya kweli na wewe ushawafikishia watu 10, damage ya mara 10 ulioitia wewe, ni nani atakuwa responsible? Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Neno dogo laweza kusambaa likadestroy familia likasababisha mpaka kesho watoto kupotea na kuingia kwenye drugs. Nyinyi mkawaona tu vijana wameingia kwenye drugs, kumbe kuna neno la mzee ukomeze kuzikwa ndio walosababisha mpaka kuvundika wale vijana kupotea. Hayo madhambi yote nani atayabeba? Hatarini hunu ulimi jamanini, watu wawe na hadhari nao sana. Kalima chaweza kuvunda ndoa mume na mke. Kuvundika kwa ndoa ile ikasababisha vijana kupotea, wakakosa mlinzi. Kupotea kwa wale vijana wakasababishwa mpaka kwenda kuingia kwenye drugs, mpaka kesho ukawaona si wanadamu katika hii jamii. Ukirudi kwa mfululizo, ukifuata ukifuata, sababu ya yote wale ni nini? Neno. Na alolinena aweza kuwa ni khamsu salawati na tasbihi, na hana habari kamwe yeye kwamba kuna siku yeye alisukuma kombora akatanatana kila kitu mahala. Kalima. Hadithi ya Mtume sema vipi? Zilindeni ndimi zenu, kwani watu watatubukizwa katika moto wa Jahannam isipokuwa tu ni kwa sababu ya mavuno ya ndimi zao. Hii hadithi ya muisoma kila siku, illa hasaidu alsinatihim, mavuno ya ndimi zetu ndio yatatutubukiza wapi? Motoni. Hatari Sheikh.